Kuna next time, eh? There is always next time. Yes, nikini unakaa wasiwasi hivyo. Ama umeshtuka? Kwani nikuulize Pauline, auaminingi that mabosi wanaweza kuja kwa mtu kutembea? Unaniangalia unaona nikikaa ni kama eh? Ni nini mbaya?
Siaminingi wadosi wanaweza.
Baba wetu wa mbinguni, wapiganie kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kutana na mahitaji yao Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Nastahili Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Yes. Mama Pauline, Mungu anakuinua tena.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hakuna hata kamoja hivi nilimfanya, na nilikuwa nampenda sana. Hata saa hii vile alinifanyia sijawahi muita ati kimama kibaya. Mi namwitanga mama. Hata mtu akimuuliza walisema nisikanyange huko.
Na unaendanga kumsalimia? Sasa kuna hatua ulichukua venye walikuchomea vitu ama ulinyamaza tu ukawachia Mungu?
Nilienda kwa chief. Kwenda kwa chief, akaita huyo kijana mkubwa akamwelezea. Akaniambia niende nyumbani. Kwenda nyumbani,
Chifu ama?
ameongea na madhe kwa simu. Kwenda madhe aliniambia nisikanyange hiyo mlango. Niende nitafute wasee ama polisi. Kwenda hivi kurudi, hata sikukuwa nimefika kwa gate, nguo zimechomwa. Sasa nikasema naenda kufanya nini? Mimi nikasema hatutabishana, wacha tu niwaachie Mungu. Bora tu nitoke na mikono yangu na nitoke na uhai. Kwa juu sasa ukigomewa na watu wote na hawajui vile umefanya, kwa juu nilikuwa tu nimewauliza hivi, nimekufanyia nini mama? Kwa juu unanichapa, nimekufanyia nini?
Walikuwa wanakuchapa na nani?
Kijana mkubwa, wote walikuwa tu wamenisalau hivi, nilikuwa kwa nyumba kama hapa hivyo.
Yeye na watoto wake?
Kijana, wasichana hayuko, wako mbali mbali, wako na vijana watatu sasa, wale wamebakia, mmoja ako mbali, mwingine ndio hapo ako nje.
Ako na kijana mmoja? Pole. Sasa hii ndio shida ya kuolewa na kukosa kwenda mahali mtu ameoa. Sasa unajua hata bwanako alikosea. Hakukutolea mahali. Najua kama wangekuwa wameenda kwa kina huyu, hawangempiga, hata kungekuwa na heshima.
Wangempiga.
Hiyo sasa unajua sio kama kuoana mlikuwa mmeoana. Ni kama kuwekana.
Come we stay.
We try.
Come we try.
Nilikwambia ni we try, ikishindikana.
Hizi zenye tunaingia ndani yake.
Sasa venye ilishindikana hivyo. We stay kwa afadhali unaweza enda na you stay forever. Hiyo try inakuwa ngumu, lakini yote yanafanyikanga kwa wema.
Yeah, ndaambia kitu Prophetess mama, kabla tuendelee. Mama Pauline, kuna kitu tu moja nakwambia. Cha muhimu ni ya kwamba uko uhai. Cha muhimu ni ya kwamba hukuvunjwa mahali. Kuna mahali uligonga ukavunjika?
Hapana.
Hakuna. Na uko na nguvu.
Uko sawa.
Ndio.
Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kufanyia mambo mengi makubwa sana.
Kabisa.
Na usilie tena. Hii ni mwisho wa machozi yako. Sawa? Alafu learn kuomba. Maombi ni kitu mzuri sana.
Kabisa.
Ulearn kuomba. Unaona? Ukiomba utaenda mbali sana. Unaona hiyo machozi yenye umelia? Inarudianga wale wamekufanya ukatoa hiyo machozi. Nilimsikiza akinipea story yake, nimemsikiza nikamhurumia.
Mungu ndiye mume wa mama yatima na yeye ndiye baba ya watoto wa yatima.
Ndio hiyo.
Tuko pamoja. So Mungu anajua yote yenye mmekuwa mkipitia na ako na msaada wenyu. Sawa? Siku zenyu zinafika na Mungu anawabariki. Si ndio? Huyo kijana anakupigianga simu?
Kamau alinipigia tu sande moja tu kunisalimia. Na ukipiga simu yake ni mteja.
No.
Hakuangi na simu, ni kuombaomba.
Na sasa unajua specific kwenye anaishi? Ama unajua tu ako Nairobi?
Ninaendanga na saa zingine namkuta, saa zingine simkuti hivyo.
Oh, unajua kwake? Oh. So ni mtu hata simu ikikosa kuingia unaweza enda kumtafuta.
Nitaenda Muthurwa na nimpate.
Oh.
Good. I think mambo iko vizuri.
At least, at least.
Yeah.
Sasa wanataka tu maombi na sio ya leo peke yake. Itabidi waendelee kuombewa.
Tutarudi tena. Alafu pia ndakuwa ndajua tukiomba nda nini tajua.
Itabidi washikiliwe kidogo.
Ndawashikilia kidogo mahali nitaweza. Lakini for now, Pauline, sitakupea kazi. Na for now sitakupea kazi. Lakini Mungu akienda akifungua njia nyingine, kwanza nataka kwanza tabia yako kwanza iendelee kubadilika. Alafu then Na kuconnect na watu wengine. Nilisikia kuna watu ambao walikuona na wanataka kukupea kazi, lakini kwangu for now sitakurudisha, tuone venye mambo yatakavyokuwa. Ni sawa? So for now tuwezi kufuatanisha kitu ambacho kiliweza kufanyika. So yes, ni hayo tu. Prophetess sasa kutuombesha.
Tukianza kuomba na uniombee macho yangu inaniletanga shinda kwa juu naona hata spect walinifungia. Sasa inaniletanga
Oh, hiyo siku ya kukuchapa.
Walivunja specs.
Zote
Specs ni pesa ngapi?
nilikuwa nimenunua ngiri 8.
Ngiri 8. Hiyo ya kupimwa, hiyo ya macho. Yes, so let me appoint someone. There is a lady, kuna rafiki yangu. Sijui ndamuita, sikuwa nataka kumuita kwa video, but anyone who feels like anaweza mpimisha miwani itakuwa nzuri sana. So nitakuwa nikiona venye naweza support hiyo njia. Kukuja hapa milango yako inafunguka.
Asante.
Na hiyo jua haikuaffect mam.
Kuja songa hapa mbele hapa hivi juu ya macho.
Ungekaa tu pale hivi juu ya hiyo macho. Hapo at least.
Yeah.
Pale yako kajua ni kasharp sana.
Unajua nilimwambia kaa hapa sababu ya kunini.
Oh, naona hiyo nini itamsumbua kwa sababu ya
Na usilie tena mama.
Sawa, asante.
Kila kitu itakuwa nzuri.
kilio chako kimefika mwisho.
Sawa.
Si ndio? Unajua Mungu ndiye mume wako. Si anakuangalianga?
Kabisa.
Si unakulanga na unakunywa? Si uko uhai?
Kabisa.
Si ushukuru Mungu.
Hata ninamshukuru. Vile tu nilisema, niliambia Mungu tu nipe nguvu na unipe tu hata nikipata kibarua Mungu nakubariki.
Si ndio? Si ndio? Pauline, unataka kusalimia shosho yako wewe? Ama tangu mamu afukuzwe hujaienda huko? Unaendanga? Kwa nini?
Ni kama kunyang'anywa nilinyang'anywa.
Sio mtoto, kwa shosho mwenye alikuwa amezaa baba yako.
Siendangi.
SAMARITAN. Acha tuwaombee.
Okay.
Tusimame ama tuketi?
Mnaweza simama.
Simameni tu.
Ameni na tuombe. Na tuamini Mwenyezi Mungu anaenda kutenda.
Kwa sawa. Acha tuamini na tuombe.
Yes.
Baba wetu wa mbinguni, tumekuja mbele zako Bwana adhuhuri ya siku ya leo Jehova, tukinyenyekea chini ya miguu yako Bwana, tukitubu dhambi na makosa yetu ambayo tunaweza kuwa tumetenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunaomba ututakase jioni ya siku ya leo Bwana, na utusamehe Baba wetu wa mbinguni. Tunaomba kibali mbele zako Bwana, tukubalike na wewe na Roho wako Mtakatifu Jehova. Asante Mungu mwenye rehema, kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunainua jina lako jioni ya siku ya leo Bwana, tunakutazamia Bwana, tunakutegemea Jehova, kwa sababu wewe ndiye Mungu mwenye sisi Baba wetu wa mbinguni. Asante Mungu mwenye uwezo, mahali tumefika Baba ni kwa ajili ya nguvu zako, mahali tumefika Jehova ni kwa ajili ya rehema zako Bwana.
Yes.
Tunainua jina lako tukisema ni asante kwa kila jambo ambalo umetutendea katika maisha yetu Bwana.
Yes.
Asante Bwana kwa sababu umenifikisha mahali hapa Jehova Mungu, ambako nimekuja na huduma ya jina lako Jehova Mungu.
Yes.
Tazama kuna watu wako mbele yetu Baba, kuna Mama Pauline hapa na Pauline wake Baba wetu wa mbinguni. Asante Baba kwa sababu wewe ndiye tumaini lao Bwana. Asante kwa sababu wewe ndiwe tegemeo lao Bwana. Neno lako linasema ya kwamba wewe ndiye mume wa mama wa yatima Jehova, na wewe ndiye baba wa watoto wa yatima Jehova. Tazama hapa nina mama yatima Jehova Mungu, na nina mtoto yatima Jehova Mungu. Wote ninawakabidhi mikononi mwako Jehova. Jioni ya leo wanahitaji msaada wako Jehova. Jioni ya leo wanataka uje watoe machozi Baba wetu wa mbinguni. Wamekuwa wakipitia ugumu wa maisha Baba wetu wa mbinguni, lakini ninakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nao Bwana.
Yes, Lord.
Nakabidhi maisha ya Mama Pauline mikononi mwako Jehova. Tazama huyu mama Mungu anakulilia jioni ya siku ya leo. Ulisema waliokuwa na mizigo mizito waje kwako Bwana, utawasaidia Baba wetu wa mbinguni. Nataka uondolee huyu mama uzito huyu wa mizigo yenye amebeba Jehova Mungu. Tazama kilio chake Baba jioni ya siku ya leo Baba yetu. Naomba umsaidie katika jina la Yesu Kristo. Naomba uinue maisha yake
Katika jina la Yesu Kristo, naomba umponye Baba wetu wa mbinguni.
Mm. Mm.
Wewe ndiye msaada wetu wake Baba wa mbinguni. Ninaomba mkaribie jioni ya siku ya leo Jehova, muonekanie katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Yes.
Huyu baba huyu mama anakuhitaji Baba wetu wa mbinguni.
Mm.
Ninakulilia katika jina la Yesu Kristo.
Mm.
Milango yote ya huyu mama ambayo ilikuwa imefungwa ya baraka Jehova, umfungulie jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Mm-hmm. In Jesus' name.
Baba, milango yote ambayo ilikuwa imefungwa na shetani tunaifungua katika jina la Yesu Kristo.
Mm-hmm. Mm.
Huyu mama anahitaji uponyaji Baba wetu wa mbinguni.
Mm.
Asante kwa sababu ulitoa mwanao wa pekee Jehova Mungu akafa msalabani ili tupokeange uponyaji Baba wetu wa mbinguni. Ninanena uponyaji kwa macho ya huyu mama Baba wetu wa mbinguni.
Mm.
Ninanena uponyaji kwa macho ya huyu mama katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Ninanena uponyaji wa macho katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Baba, tazama uzao wa huyu mama Jehova Mungu.
Yes, Lord.
Wewe ndiye mwenye kutubariki na watoto Jehova Mungu.
Mm.
Neno lako linasema ya kwamba Jehova Mungu, ya kwamba baraka zako hazifuatwi nyuma na machozi Baba wetu.
Mm. Yes.
Tazama huyu mama ulimbariki na watoto Jehova, lakini maisha ya watoto yake imekuwa ni machozi kwa huyu mama Jehova Mungu.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ubadilishe haya machozi jioni ya siku ya leo, ukayafanya baraka katika jina la Yesu Kristo. Oh yes, Jesus, wewe ni mwaminifu Jehova na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tazama huyu mama jioni ya siku ya leo Bwana, mtangulie kwa kila kona, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Muonekanie Baba yangu katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mfungulie milango ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Muonekanie Baba wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu wangu. Asante Jehova. Asante Jehova. Baba, nakabidhi watoto wake mikononi mwako. Tazama umembariki na watoto na akabaki na watoto wawili Jehova. Kuna Paulina, kuna Kamau Baba wetu wa mbinguni, na kuna wajukuu wake Baba wetu wa mbinguni. Magadi bashakanta. Oh yes, Jesus. Baba, nakabidhi Pauline mikononi mwako Jehova. Baba, asante kwa ubali ambao umemtoa Jehova Mungu. Asante kwa mahali umemfikisha jioni ya leo Baba wetu wa mbinguni. Roho wa kifo ndani yake ninaushika na kuuteka nyara jioni ya siku ya leo.
Mm.
Tunavunja vunja kifo katika hii familia Baba wetu wa mbinguni.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunavunja vunja roho ya kifo katika hii familia katika jina la Yesu.
Yes.
Tunavunja vunja roho ya kifo katika hii familia katika jina la Yesu.
Yes.
Tunasema wataishi katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga vifungo vyote ambavyo wamefungwa na shetani Bwana. Roho inayowafuata ya kujinyonga Baba wetu wa mbinguni. Roho ambayo inafuata hii familia ya kuwaua Baba wetu wa mbinguni, tumeikataa katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Mishale wanayorushiwa na maadui zao Baba wetu wa mbinguni, tunazitawanya na njia saba katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Baba, kumbuka hii familia Jehova Mungu, wainue tu Baba, kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Yes.
Kutana na kilio chao jioni ya siku ya leo, kutana na mahitaji yao jioni ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Huyu msichana namkabidhi mikononi mwako Bwana, ninaomba umuonekanie jioni ya siku ya leo, ninaomba mtangulie katika kila jambo Jehova Mungu.
Yes. Jesus' name.
Asanti Baba kwa sababu wewe ni mwaminifu. Alikunywa dawa na hakukufa Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu uliamua ya kwamba hatakufa Jehova Mungu. Ninanena baraka katika maisha yake Bwana, ninanena ushindi katika maisha yake Jehova. Ninasema hatatumika na watu wabaya Jehova Mungu. Tazama umembariki na kipawa ya uimbaji Bwana, ambayo inafuatwa nyuma na mashetani Baba wetu wa mbinguni. Ninainua hii kipawa iliyo ndani yake Baba wetu wa mbinguni. Inua hii kipawa katika jina la Yesu Kristo. Huyu hataibika Jehova Mungu, hatateseka tena Baba wetu wa mbinguni. Ninaomba uonekanie maisha ya huyu dada Baba. Muonekanie kwa sababu wewe ni mwaminifu Jehova. Muonekanie kwa sababu wewe unaweza Bwana. Sisi wote ni watenda dhambi Baba wetu wa mbinguni. Baba, msamehe katika jina la Yesu Kristo. Hata kama alikosea kwa kazi uliyokuwa umempea kwa Samaritan Baba, ninaomba tu msamehe katika jina la Yesu. Ninaomba msamehe katika jina la Yesu. Na umpatie mwanzo mpya katika jina la Yesu. Bariki maisha yake Baba wetu wa mbinguni. Inua maisha yake Jehova Mungu. Tazama ako na watoto wanaomhitaji Bwana. Tazama ako na watoto wanaohitaji mahitaji yao wamekabidhi kwa mama yao Bwana. Ninakuomba tu mbariki Jehova Mungu. Ninakuomba tu mkumbuke jioni ya siku ya leo. Mtangulie katika kila jambo Jehova. Muinue katika jina la Yesu Kristo.
Kutana na mahitaji yake jioni ya siku ya leo na uinue maisha yake kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Baba, asante Jehova. Nastahili Baba, na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Watoto wake na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Ninawafunika na damu ya Yesu na ninawazingira na moto wa Roho Mtakatifu kwa kila kona ambapo walipo jioni ya siku ya leo. Ninawafunika na damu ya Yesu, ninawazingira na moto wa Roho Mtakatifu. Inua maisha yao Baba wetu wa mbinguni, wapiganie kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kutana na mahitaji yao Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Nastahili Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Yes. Mama Pauline, Mungu anakuinua tena, anakuja kukupanguza machozi, akupee machozi ya furaha.
Sawa, asante.
Hii maisha hautaishi tena, si ndio? Mungu anasema atakupea mahali. Kuna mama atakuja, atakupea mahali pa kuishi kwa boma yake, na atakupea nyumba na mahali utakuwa unalimalima.
Asante.
So Mungu atabadilisha nini maisha yako. Na yeye Pauline atapata kazi, na hiyo kipawa iko ndani yako, Mungu anakiinua. Tuko pamoja? Lakini jamaa, hata kama usiendelee tu kumtengenezea hiyo video tafadhali. Sasa hiyo ni nabii naomba.
Tafikiria hiyo maneno. Tutaorganize. Lakini kazi kwanza.
Kazi hapana. Unajua hutamrudisha kwa kazi, lakini utampea hiyo nini? Si ni unasema ilikuwa imebaki tu kushoot video.
Video tu.
Jitolee tu.
Ni sawa, tajitolea sana.
Sasa kwa sababu ukimshutia hiyo video anaweza kulia upande huo. Juu Mungu anasema atainua kipawa yake.
Aha.
Ningeomba tu tumshikilie upande huo,
Sawa.
angalau aweze tu kuendelea kusaidia mamake na watoto wake pia, na pia hiyo roho yake ipate amani.
Sawa sawa. Mimi nimejitolea. Ni nini unahitaji sana kwa hii nyumba? Ile ya muhimu sana. Na pole.
Moto tu.
Moto. Unataka jiko?
Gas.
Gas.
Oh, unapikanga na jiko?
Na kukinyesha nakaa hivyo.
Unataka gas? Gas ni pesa ngapi?
Kwenye nilikuwa ninauliza kwa hii duka alisema ni 35 kama ikuwa full.
35 ikiwa complete. Nini ingine? Gas na?
Chakula.
Aha.
Uko na tusufuria?
Okay.
Niko na tusufuria tuwili, kamoja kanamwaga, sasa napika naweka kwa hiyo.
Okay. Takushughulikia mambo ya gas na kwa sasa nda organize siku tuende live. Alafu tukienda live tutaona kama tunaweza sanya sanya kitu tuko support.
Sawa, tashukuru.
Sawa, tunaweza nunua meko. Hiyo ni kitu kidogo sana. Hiyo ni kitu kidogo. Pata watu wawili, mmoja ana pledge kitanda, mwingine ana pledge gas. Itakuwa kitu rahisi sana. So tutazidi kuongea na wewe Pauline, tutajua kama tuta organize mambo ya wewe nyimbo zako kuendelea kurekodiwa. Kwa sasa uko probation mambo ya kazi. Sawa? Lakini nyimbo tutajua venye zitaendelea kurekodiwa. Nimefanya hivyo sababu ya nabii. Nabii ameongea nikafeel.
Hiyo nimeomba tu tafadhali.
Yes.
Juu Mungu anasema atainua kipawa yake, wacha uwe amani. Yaani tu umsaidie, tumshikilie tu. Na juu ulikuwa umejitolea, isipokuwa ni shetani alipitia tu hapo katikati akaiba mawazo ya Pauline, msaidie tu.
Good.
Si ndio?
Now, nimeona hiyo mambo mengine tutaongea behind the cameras na wacha tubaki tukiongea. Thank you very much guys. Yes, tutakuwa tukiomba.
Nilikuwa napea huduma.
Oh, juu naona kamera yetu inazimika.
Pole. Oh, wacha tushukuru basi, twende.
Yes, tushukuru.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Asanti Baba kwa wema na fadhili zako Bwana. Asanti kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asanti kwa sababu wewe ni tegemeo letu na wewe ndio kimbilio letu Bwana. Hii familia nimeiacha mikononi mwako Bwana, nimekabidhi mikononi mwako Bwana. Ninaomba ujidhihirishe kwenye maisha ya hii familia Jehova Mungu, uwaonekanie, uwatangulie Bwana, na mahitaji yao yote Bwana upate kuwaonekania katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.